Lady Jaydee ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa pendwa sana Afrika Mashariki. Yaani ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa ni maarufu na pia ni wana mafanikio makubwa kupitia sanaa ya uimbaji. Lady Jaydee, kitu ambacho pekee mashabiki walikuwa wanatamani wakisikie au kukiona ni kwamba amekuwa mjamzito, yani amepata ujauzito. Sasa hii ni update ambayo itakusanua na kukuonyesha kivipi Lady Jaydee ameenjoy kuonekana ni mjamzito. Kwanza kabisa ni kukumbushe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na video zangu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea, kwani hii ni sehemu sahihi kabisa ya kujipatia update na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yametokea. Ukitaja muziki wa Bongo Flava hauwezi kuacha kulitaja jina la legendary mwanamke Lady Jaydee. Ukitaja wanawake wenye mafanikio makubwa kuliko wote Afrika huwezi kuacha kumtaja Lady Jaydee, ingawa kwa kizazi cha hiki cha sasa hivi ambao watoto huko Kenya wanajiita Gen Z na hapa Tanzania wanaitwa watoto wa 2000, wanaweza wasikuelewe sana, lakini najua wale manguli wenzangu mashangazi na mamijomba watakuwa wanaelewa. Kwa hiyo nawe kama nilishangazi ni mtu mzima ambao unaelewa, unamjua Lady Jaydee ni nani, hebu komenti hapo, sema watoto wa Gen Z na watoto wa 2000 watuache sisi tuzungumze, wakubwa tuzungumze. Hii ni habari njema kwa mashabiki ambao wanajua Lady Jaydee ni nani. Lady Jaydee ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya makubwa katika kuipigania industry ya mziki wa Bongo na kuipeleka mbele zaidi. Lady Jaydee ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wamefanya mambo makubwa sana ambayo yameifungua na kuonyesha njia ya muziki unatakiwa ufanye nini, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wamepigania sana maslahi ya muziki na wasanii, yani wasanii. Itakumbuka kuwa Lady Jaydee ndiyo msanii wa kwanza kupinga malipo madogo ya wasanii. Itakumbuka kuwa kipindi cha Fiesta, yeye Lady Jaydee ndiyo miongoni mwa wasanii ambao walikataa kulipwa kiasi cha 800,000 na kusema kwamba yeye hadhi yake sio ya 800,000. Wengi kwa kipindi hicho walimwona kama haeleweki kwa nini anakataa kiwango hicho kikubwa, lakini baadaye wasanii wamekuja kuelewa ni nini maana alichokuwa anakisema, kwa sababu sasa hivi wasanii hawawezi kuchukuliwa na kupigwa show kwa pesa ndogo, wanafanya show za mamilioni ya pesa. Sasa tukiachilia hilo, nilitaka tu nikukumbushe ili ujue Lady Jaydee ni nani na amefanya nini katika tasnia ya muziki Tanzania. Sasa kitu ambacho haujakijua ni kwamba Lady Jaydee hivi sasa ni mjamzito na ameposti picha ambayo nimekuwekea hapo akiwa mjamzito. Lady Jaydee ni msanii mwenye umri mkubwa, umri umeenda, lakini kitu ambacho wengi walikuwa wanahisi kwamba hawezi kuja kushika mimba. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lady Jaydee ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wakiulizwa kwa nini hawataki kuwa na watoto, lakini Lady Jaydee ameposti picha hiyo akasema muda wa Mungu ni muda sahihi. Hii ni kweli kabisa kwamba wewe unaweza ukawa na mipango yako, lakini Mungu ana muda wako maalum wa kufanikiwa. Kwa hiyo hii ni miongoni ya mafanikio makubwa sana ambayo Lady Jaydee pengine anaweza akawa ameyapata kwa msimu huu, kwa kuwa amefanikiwa kuwa na kupata ujauzito. Ukipitia posti hiyo, maswali mengi ya mashabiki zake wamekuwa wakimuuliza baba wa mtoto ni nani, baba wa mtoto ni nani? Swali ambalo limeacha njia panda halijajibiwa mpaka sasa hivi. Itakumbuka kuwa Lady Jaydee aliwahi kuwa na mahusiano na ndoa na mtangazaji Gardner G Habash ambaye hatupo naye tena duniani, lakini hauwezi kusema labda angekuwa ndo muhusika kwa sababu hayupo kwa kipindi kirefu sana. Ila Lady Jaydee mpaka sasa ameweka confidential nani muhusika wa mtoto huyo, kwamba hajataka kumuweka wazi. Pengine inaweza ikawa ni mtu wa kwenye system ambaye hatakiwi kujulikana julikana, au sababu tu za kutokupenda kufahamika, kwa sababu mtu yeyote atakayekuwa na mahusiano na Lady Jaydee lazima awe star, awe maarufu. Sasa haya ndiyo ambayo yapo mpaka hivi sasa. Sasa na wewe mfuatiliaji wangu unaweza ukakomenti hapo ukasema wewe unachukuliaje issue hii ya Lady Jaydee kuwa mjamzito. Je, umeenjoy au inakuwaje?
Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde tu zinapokuwa zimetokea, kwani hii ni sehemu sahihi kabisa ya kujipatia update na habari zetu punde tu zinapokuwa zimetokea. Huyu ndiye Lady Jaydee, msanii mkubwa ambaye amefanya makubwa sana katika industry ya muziki wa Bongo Flava na kuiweka muziki kwenye ramani hii ambayo wewe unaiona. Ninaweza kusema kwamba haya ndiyo ambayo yapo.